Piga kelele, tabasamu, nikapiga kelele kwa nguvu. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanielewa, kaniambia tunafikisha kwa mama. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Sekondari peke yake tumejenga sekondari 24, 19 zimekamilika, 5 katuletea pesa cash. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bilioni 2.5. Sekondari yani imejengwa haina mchango wala ndururu ya wananchi. Yani ni kufungua alafu kuna dawati, kuna kila kitu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Leo unavyozungumza na wewe, sekondari 15 zimesajiliwa. Na katika hizi sekondari ya 20 ni sekondari ya ufundi, technical school, iko pale Kabaruka pale. Siku nyingine najua umebanana, nitakupeleka tuna hapo. Mimi nataka hela hapa Sengerema, tunataka hela, yani hakuna tena. Kwa hiyo elimu msingi na sekondari jimbo la Sengerema bilioni 13. Piga makofi kwa mama. Maji hapa naingia kwenye hili jimbo, maji ni siku 14 hakuna. Siku 7 hakuna maji huu mji. Na sisi tunazungukwa na ziwa, aibu ya ajabu kabisa. Tuna mradi wa maji hapo ulikuwa na bilioni 23. Nikawa mkali kama radi, kama simba aliyejeruhiwa. Leo maji hapa, maji yakikatika Sengerema ni hitilafu ya umeme.
Najua mna fursa ya kusikia mengi, lakini sisi serikali wajibu wetu ni kuwatia faraja na kuwatia moyo na kuwahakikishia kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia na kuwahudumia, na kwenye maeneo yote ambayo mnayagusa, mnayahitaji wakati wote, kila siku unapoamka na kuenda kwenye shughuli zako. Na maeneo haya ni yale ya huduma za jamii ambayo serikali hii imejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto zilizoko kwenye maeneo hayo. Moja ya maeneo ambayo tumejidhatiti ni kwenye elimu, kwa mahitaji ya kila mtoto wa Tanzania aende shule. Na wote mnajua kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan aliendeleza mpango wa elimu bure, elimu bila malipo, na kwamba sehemu kubwa malipo yanatolewa na serikali, ili we mzazi pato lako ulilonalo sasa liingize kwa mtoto, muhudumie kwa kununua sare, umlishe vizuri, apate nguo vizuri, madaftari, aende shule. Mpango huo unaendelea kuanzia shule za msingi ambazo ziko kila kijiji kwa sasa, na tumeanza kujenga pia tunaita shule shikizi katika vitongoji, na kazi hiyo inaendelea, na tumewapa kazi halmashauri. Mkurugenzi unanisikia hapa, nenda anzisheni shule za shikizi kwenye vitongoji ili watoto wetu wasitembee umbali mrefu. Hiyo ni kwa shule za msingi. Na kwa sekondari, hii eneo hili ndio tumelimaliza kabisa, na mheshimiwa mbunge amesema kipindi alichoingia na leo, na nataka niwaambie serikali imemuunga mkono na imewaunga mkono wa Sengerema kwa sababu kila kata leo tuna shule ya sekondari. Na tunachokifanya sasa serikali ni kuangalia wapi kuna idadi kubwa ya wanafunzi na kwamba shule imezidiwa, tunajenga shule ya pili. Kwenye elimu tunaendelea kufanya maboresho tu kwa kujenga madarasa, kwa kuongeza maabara, majengo ya utawala, lakini mkakati mkubwa sasa ni nyumba za walimu pamoja na mabweni. Tunataka wanafunzi wote wanakwenda sekondari walale huko huko, wacheze huko, wale huko, wasome sana huko huko shule. Huo ndio mkakati wa serikali. Endeleeni kuunga mkono serikali hii yenye mpango kazi huo ili tuendeleze huo mpango kazi. Mheshimiwa mbunge ameeleza miradi ya maji na tunaendelea kufanya maboresho, maji hupeleka mpaka vijijini, na mkakati wetu ni umbali mfupi. Leo tumeanza kutumia teknolojia ya kuchukua maji kwenye ziwa na kupeleka kwenye vijiji vyetu. Mmeona miradi mikubwa tuliyoijenga. Tumeanza mkoa wa Kagera, miradi mikubwa ya maji kutoka ziwa Victoria kwenda vijijini. Geita tunapeleka vijijini kutoka ziwa Victoria. Mwanza yenyewe, Sengerema hii mpaka Magu kule. Na tunaanza na Simiyu, Busega, tuna mradi mkubwa tunapeleka maji Bariadi na tunapeleka mpaka Meatu.
Na ikiwezekana tunakatiza mpaka Mkalama mpaka Iguguno na kuingia mkoani Singida. Hayo ndio malengo ya matumizi ya maji, na hiyo ndio teknolojia mpya ambayo tumeitumia sasa. Vile vile mkoa wa Mara tuna miradi mingi tu, tunachukua maji mjini tunaingiza vijijini na mjini, mingine tunapeleka Butiama kule Rorya kuna mradi mkubwa Shirati, tunapandisha Rorya mjini, tunakwenda mpaka Tarime na tunakwenda mpaka Sirari kule, ili wananchi wapate maji yanayotoka Ziwa Victoria. Hiyo ndio teknolojia mpya ambayo tunaitumia. Watanzania tupeni nafasi ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunafikia malengo haya ili mpate na manufaa ya kutosha. Na leo tunaanza kuchukua miradi midogo dogo inayotosha vitongoji na vijiji. Kadiri tunavyokwenda ndivyo ambavyo tunafanya maboresho haya. Tutaendelea kuwahudumia wana Buchosa. Haya mabadiliko aliyosema Mheshimiwa mbunge kwenye sekta ya elimu ndio hali halisi. Leo hatuna kijiji ambacho hakina shule ya msingi, ambacho kinakosa shule ya msingi. Lengo ni kuwawezesha nyie kupeleka watoto wetu wote kuanzia umri wa miaka 4 waende shule, wakaanze na madarasa ya chekechea, aanze kujifunza kusoma, kuhesabu na kuandika. Aanze darasa la kwanza akiwa anajua kusoma, kuhesabu na kuandika. Amalize darasa la 7 akiwa anajua kusoma, kuhesabu na kuandika. Leo mzazi una shida gani kuacha mtoto yuko nyumbani bila kumpeleka shule wakati shule zipo karibu kila kijiji? Pelekeni watoto shule. Tumejenga na sekondari, karibu kila kata ina shule ya sekondari. Tunachokifanya sasa, Mheshimiwa Shigongo ameorodhesha maeneo ambayo yana wanafunzi wengi, anapenda tuongeze shule. Tutawajengea shule za ziada kwenye maeneo yenye watoto wengi. Mheshimiwa Shigongo, wewe fuatilia tuone mafungu shule ngapi tutaanza, weka kwenye maeneo hayo kimkakati ili kupunguza msongamano wa vijana madarasani. Tunataka Watanzania, kila Mtanzania aone kabisa kwamba anapoingia darasani yuko mahali sahihi kupata taaluma. Na huko huko tunaboresha boresha, tuna mjana, madarasa yapo ya kutosha, maabara zipo, lakini pia tunajenga maeneo mengine. Lakini sasa tunakwenda kujenga mabweni na nyumba za walimu kwa pamoja. Huo ndio mradi unaoendelea wa kuja kujenga mabweni kwenye shule sekondari. Tunataka watoto wetu wakienda shule walale huko huko, wale huko huko, wacheze huko huko, lakini wasome huko huko, wasingiliane na hizi shughuli zenu za nyumbani hizi. Huo ndio mpango wa serikali. Nimeshukuru kusikia hapa mmeongeza, mmeweka shule za kidato cha 5 cha 6. Ni mzuri sana, ni ubunifu mzuri kuwa na shule za kidato cha 5 cha 6, kwa sababu kuwa na kidato cha 5 cha 6, vijana hawa wa kidato cha 5 cha 6 wanawashawishi hawa wadogo zao kusoma sana ili na wenyewe wawe kama wale wa juu. Mnatengeneza kaushindani ka kitaaluma ambapo wanafunzi wenyewe kila mmoja angependa kuwa form 6. Hiyo ndio inabeba ufaulu. Kwa hiyo wananchi kwenye elimu sio na mashaka. Sasa hivi tunachofanya, tunaanza kufikiria yale mahitaji yenu ambayo waheshimiwa wabunge wametuletea bungeni, kwamba vijana wetu sasa wanahitaji ujuzi, ufundi. Na serikali imechukua maoni yenu waheshimiwa wabunge, tumeanza kujenga shule za sekondari za ufundi. Tuna shule za fundi za sekondari, tunaanzia ngazi za sekondari kila halmashauri, na tunajenga sekondari kila mkoa, lakini sasa pia tunaongeza na VETA kila wilaya. Na Buchosa nimepata taarifa mzuri ya Mheshimiwa Tabasamu, anasema kwenye wilaya hii tumekubaliana na mbunge Mheshimiwa Shigongo tujenge Buchosa. Manake VETA iko huku, si ndio eh? Buchosa oye! Elimu oye! Mimi sijawahi kupata wabunge wanaoelewana kama hawa.
Leo tunapokuwa na chuo cha VETA tumefungua milango kwa vijana wote wote. Unataka kuwa fundi gereji huko, unataka kuwa fundi mzuri wa kujenga nyumba, nenda huko. Unataka kuwa fundi wa makompyuta, maji, unataka kuwa fundi bomba sijui, unataka kuwa fundi wa kila kitu kule. Ndio kwa sababu tumeleta huko huko wilayani. Tumekamilisha kujenga vyuo vya kimikoa, kila makao makuu ya mkoa kuna VETA. Na sasa tumeendelea kujenga vyuo kwenye wilaya. Na nyie mmekuwa na bahati, mmeingia kwenye awamu ya kwanza na ya pili ya ujenzi wa vyuo vya VETA. Malengo, kila kijana mwenye ndoto, mwenye matamanio ya kupata ujuzi aende. Na ukishapata ujuzi, njoo nyumbani, anzisha biashara yako.